Siku hizi za mwisho hali ya maisha imekuwa ngumu, ajira nazo biashara ni changamoto kwa wengi. Muda mwingi tupo kwenye shughuli, tumemsahau Mungu kwa kudhani mali ndiyo suluhisho la vyote. Tumekosa hata muda wa kumuabudu Mungu. Twahangaikia ya kesho tukidhani ni muhimu. Ni heri tungelichagua kumtumikia Mungu na kuutafuta ufalme wake. Tusisumbukie ya kesho, tule nini, tunywe nini, kwani Mungu wetu ayajua mahitaji yetu. Ni heri tungelichagua kumtumikia Mungu na kuutafuta ufalme wake. Tusisumbukie ya kesho, tule nini, tunywe nini, kwani Mungu wetu ayajua mahitaji yetu. Watazame hao ndege, hawapandi wala hawavuni. Mungu muumbaji wetu huwapa chakula chao. Habari gani kwako mwanadamu, si bora kuliko hao? Usijidanganye, Yesu ndiye hitaji lako. Tambua maisha yako ni zaidi ya chakula, na hata huo mwili wako ni zaidi ya mavazi. Ni heri tungelichagua kumtumikia Mungu na kuutafuta ufalme wake. Tusisumbukie ya kesho, tule nini, tunywe nini, kwani Mungu wetu ayajua mahitaji yetu. Ni heri tungelichagua kumtumikia Mungu na kuutafuta ufalme wake. Tusisumbukie ya kesho, tule nini, tunywe nini, kwani Mungu wetu ayajua mahitaji yetu. Muda mwingi tupo kwenye shughuli, tumemsahau Mungu kwa kudhani mali ndiyo suluhisho la vyote. Tumekosa hata muda wa kumuabudu Mungu. Twahangaikia ya kesho tukidhani ni muhimu. Habari gani kwako mwanadamu, si bora kuliko hao? Usijidanganye, Yesu ndiye hitaji lako. Tambua maisha yako ni zaidi ya chakula, na hata huo mwili wako ni zaidi ya mavazi. Ni heri tungelichagua kumtumikia Mungu na kuutafuta ufalme wake. Tusisumbukie ya kesho, tule nini, tunywe nini, kwani Mungu wetu ayajua mahitaji yetu. Ni heri tungelichagua kumtumikia Mungu na kuutafuta ufalme wake. Tusisumbukie ya kesho, tule nini, tunywe nini, kwani Mungu wetu ayajua mahitaji yetu.